Karibu sana, umenikuta Mr. Kasongo, King of the Prison, Chichi Kinyeshi. Haya, unataka nini?
Bwana we, unakijua nilichokifata Shemtoi. Usinipotezee muda. Nipe flash niondoke.
Kunya ingishi. Kwa hiyo wewe jamaa ndio umekubali wenzako wakufanye chambo. Si wamekutuma flash? Sasa wewe ndio utakuwa flash ya kuflashia shinki la choo na kupaka kinyeshi usoni. Siku nyingine kuwa mjanja, usikubali kutumwa ovyo ovyo. Si unaona wenzako wamekutoa chambo? Yaani unakubali kutumwa kwa Shemtoi, Chichi Kinyeshi, wakati unanijua vizuri toka kitambo. Toka tupo gerezani. Mimi ni katili kupitiliza. Sasa mjomba, leo mimi sikufanyi kitu kibaya chochote, lakini hapa unaondoka na kinyeshi usoni.
Umeona unavyojitongozesha dogo? Unajitongozesha eti ili mradi tu nikuogope. Usiniambie masuala ya historia. Mambo ya gerezani yalishapita. Mimi Kitundu wa sasa hivi sio kama yule wa zamani. Sasa hivi nimekuwa katili, bwambwalu, mchawi kupitiliza. Mimi nimekwambiaje? Nimekuja hapa nimefata flash. Nipatie flash niondoke mjomba.
Aha, unataka flash eh? Shida si flash tu mjomba. Flash ipo ninayo na ipo na video 399. Imepelea video moja tu ambayo nimeifuta kwa sababu ya kibiashara. Sasa mimi niko tayari kukupatia flash, lakini kwa masharti. Nikuchanje chale kwenye upara ndogo ndogo, alafu nikushoge pilipili kwa flash.
Hayo masharti labda kampe bibi yako. Mimi flash leo nachukua. Tena nachukua kibabe. Mjomba, mimi sikuogopi Shemtoi. Nilikuwa nakuogopaga zamani sana, lakini sio sasa. Way back. Mimi saizi nimekuwa katili mwenyewe, bwambwalu lisiokuwa na akili timamu. Flash leo utanipa tu mjomba. Flash unatoa utoi? Nakuuliza, flash unatoa utoi?
Shitoi flash kifatuma namna hiyo mjomba. Mimi nishakwambia kama unataka flash basi uwe tayari kushogwa pilipili na ndimu kwenye upala, la sivyo flash haitoki hapa mjomba. Mimi mwenyewe sikuogopi vile vile, ni katili bwambwalu, najikubali siku zote. Kama mbwai mbwai, kama unataka mkono uchapwe hapa live bila chenga, lakini flash haitoki.
Dogo, mimi sina muda wa kugombana na watoto wadogo kama wewe. I don't have time to waste. Ndio maana nimekwambia kwa usalama wako, nenda kanichukulie flash ulikoiweka. Kama umeichomeka kwenye kishundu kaichomoe faster, uniletee flash mimi niondoke. I don't have time mjomba. Mimi mwenzako ni katili. Tena nakuonea huruma, mimi nikikufanyia ukatili hapa nitakuumiza dogo. Nipe flash niondoke mimi.
Nimekwambia flash haitoki kifatuma namna hiyo. I have given you a simple activity bro. Nimekupa kazi rahisi sana ya kushogwa pilipili na ndimu kwenye upara tu ili upate flash uondoke. Lakini kama utaki kwa namna hiyo, basi hapa flash mimi nakomaa nayo, kila mtu abaki na chake. Wewe baki na upara wako na mimi nibaki na flash yangu.
You have 1 minute. Nakupa dakika hii moja tu ya kujifikiria mjomba. Unipe flash mimi niondoke. Na kama itapita hiyo dakika moja flash sijaipata, nakwambia si unaliona lijengo limejengwa kabisa kikamilifu, lakini hapa patageuka kama Sodoma na Gomora. Litakuwa jangwa ili nakwambia.
Mimi kwa upande wangu kwa kweli siwezi kukunyima muda Kitundu. I giving you 5 minutes, nakupa dakika 5 za kujifikiria kama uko tayari kushogwa pilipili na ndimu kwenye upara kwa flash au uondoke mikono mitupu.
Jamani, kauleni, kauleni. Naminya vitunduja, ame, naminya vitunduja, otate, naminya vitunduja, mame, naminya vitunduja, wai, naminya vitunduja. Nikimbaga huo wimbo ujue hapa patakuwa padogo. Na kuminya kweli vitunduja. Nipatie flash niondoke.
I'm waiting for your action bro. Nasubiri action zako maana naona ngonjera zimekuwa nyingi kuliko vitendo. Dakika moja ulionipa ishapita Kitundu. Onyesha ukatili wako, labda naweza nikakupa flash.
Nipe flash. Shemtoi, nipe flash. Nipe flash we bwana. Nipatie basi flash Shemtoi niondoke. Mimi mwenzako kwanza nikikumbuka kile kipolo cha makande nilichoacha kilingeni, naona utumbo unavutana, wa kulia unaenda kushoto, wa kushoto unaenda kulia, unafanya bru bru. Nipatie basi flash niende nyumbani mwenzako mimi nikale kiporo.
Kwa hiyo huo ndo ukatili ambao uliniahidi kunifanyia ili nikupatie flash. Mbona siuoni ukatili wako? Nionyeshe ukatili wako Kitundu. Mimi nina hamu ya kuona ukatili wako ili nikupatie flash.
Muda huo sina wa kukuzoea, namwomba Maulana anipe subira. Sina muda huo sina wa kukaa kibarazani na kumdiskasi mtu.
Like serious, hadi saa hii mwanaume bado hajatokea. Bwana harusi ambaye anatarajiwa kuja kunioa hajatokea hadi saa hii toka alivyoondoka nyumbani jana. Nampigia simu zangu hashiki, mara hapatikani. Yani hata simuelewi huyu mwanaume kapatwa na nini Sam? Kwa nini ananifanyia hivi jamani? Anataka mimi nidhalilike? Sasa nitaendaje pale kwenye red carpet peke yangu? Naendaje peke yangu? Au ameahirisha? Sasa ni bora angeniambia tu mimi mapema kwamba harusi haipo, nimeahirisha, kuliko kunifanya mimi nimejiandaa na kuja hadi huku ukumbini, mwanaume hadi sasa hivi hajatokea. Sasa ndo kitu gani hiki? Anataka mimi nidhalilike mbele za watu? Mimi nitaendaje kwenye red carpet wakati watu washafika? Nitaendaje peke yangu wakati natakiwa kwenda na mme wangu? Sam, uko wapi wewe mwanaume jamani? Mbona unanitesa hivi lakini? Kwa nini unanisumbua? Au amepanga kunifanyia surprise. Lakini surprise gani? Mtu ameondoka nyumbani toka jana. Mtu ameondoka nyumbani toka jana hadi leo jamani. Surprise gani huu kama sio ufala? Huu ni ufala tena, sio surprise. Yani mimi najuta. Najuta kulipenda hili jana mume jeupe zuri. Linanitesa akili jamani. Nateseka.
Jamani, bwana harusi na bibi harusi tunawaomba hapa kwenye red carpet jamani. Ah, toba. Toba. Oho, Karunde.
Tawile.
Huyu bwana kashaanza kuziposti video Telegram. Anaposti video Telegram huyu bwana. Kafungua grupu, anajiita hapa ni Mange Kimambi mwenye upara aisee. Anaposti video huyu bwana. Alafu kiingilio ni 10,000. Ah! Aisee, Karunde.
Mimi nipo hapa mkuu, hata sijui tunafanya nini. Maana leo tumemtafuta huyu bwana siku nzima hatujampata. Labda tumsubiri Kitundu, anaweza akawa na taarifa nyingine. Mimi napata wasiwasi, nishaanza kupata wasiwasi. Tunavyochelewa kumtafuta huyu bwana na kumdhibiti mapema, nahisi video zetu zote tutazikuta mitandaoni kwa kweli.
Ah, aisee, siku ambayo nitamkamata huyu dogo nikamweka kwenye mikono yangu ngi, yani nakwambia Karunde, hiyo siku ndio siku ambayo ndugu zake watalia na kusaga meno, kwa maana watampoteza kijana wao. Sitamwacha salama, haiwezekani. Yani mimi napoteza muda wangu mwingi kwa ajili yake na bado naendelea kupoteza muda tu.
Mkuu, ahadi hizo za vitisho hazina faida kwa sasa hivi, hazina faida hata kidogo. Hapa cha msingi ni kumwahi huyu bwana mdogo kabla hajatuchafulia hali ya hewa. Huyu anachafua hali ya hewa, yaani hizi video zikisambaa mtandaoni sijui itakuwaje tu. Mimi nitaiweka wapi sura yangu? Najuta. Hapa cha msingi ni kumwahi.
Ngoja tumsubiri kwanza Kitundu arudi, maana mimi tayari nishachoka. Tumezunguka sana leo. Yaani nimechoka kwa kweli, kwa sababu nafanya kazi sio kuwa na mshahara, napoteza muda wangu bure. Yaani ubilionea tena haupo kichwani mwangu. Nimeshakata tamaa. Hakuna ubilionea hapa tena. Huu si ujinga huu tu nimeufanya mimi. Hapa cha msingi ni kumzuia tu huyu bwana asipost hizi video akanidhalilisha. Ni bora nipambane kwenye hilo, lakini ubilionea ushaondoka, umeyeyuka kwenye akili yangu tena.
Unaanzaje kuwaza ubilionea tena? Hapa hakuna ubilionea Batazali, ni kupambana na kuzifanya hizi video zisivuje ili tusizalilike. Maana hizi video zikivuja sijui nitaiweka wapi sura yangu mimi Karunde jamani. Kama nayaona maelezo ambayo yatakuwa chini ya video yangu. Binti Karunde mrembo, mtoto wa mjomba Nchumali, akitufuliwa kizazi na Batazali.
Hizo habari za kupakana kinyesi tena zimetoka wapi bwana Shemtoi? Na wewe hebu kuwa na heshima, tuheshimiane bwana. Mimi basi tufanye hivi, mimi nimekosea location, nimekuja sehemu sio bwana, nisamehe, naomba basi uniruhusu niondoke.
Unaondokaje? In which way? On how? Ili siku nyingine wakutume ukubali kwamba unaondoka tu kirahisi rahisi. Hamna kuondoka kirahisi namna hiyo. Hebu kwanza licheze shagalumba hapo.
Eti nani anaweza kulicheza sagalumba? Mimi ninaweza eh?
Cheza. Nimekwambia cheza kwa malingo.
Asa mimi ninaweza kulicheza sagalumba, asa saga sagalumba, mami sagalumba, uwe sagalumba.
Ko, huyu mwanaume kweli hadi saizi hajatokea. Hasa mimi leo najioa. Yaani watu wamejaa kiasi hiki kweli, Samu anataka kunidhalilisha. Hadi sasa hivi hajatokea kweli. Mame, leo nadhalilika mimi. Bwana harusi yuko wapi? Bwana harusi yuko wapi? Mimi nataka niliamshe timbwili hapa au niliamshe hivyo hivyo? Lakini hainogi, ngoja nimsubiri. Yaani hapa leo patakuwa pamoto.
We Bi Kachala, sogea nyuma kidogo, huruhusiwi kugusa kamba hizo.
Ngunga, niache usiniongeleshe. Tena uniache kabisa, niko na vibe baya leo, nitakufanya kitu kibaya. Kausha kabisa. Kamba nagusa na huna cha kunifanya. We nani bwana?
Alo, mi mlinzi, nipe heshima zangu Bi Kachala. Nakwambia sogea nyuma usiguse kamba hiyo.
Nimekwambia kamba nagusa, we unasemaje? Kama unajikubali njoo nikupime oili mimi. Unanitolea macho. Njoo niguse.
Sitaki, nalegea mie. Kamata kamata DJ. Jamani, tumepokea ujumbe sasa hivi wa bwana harusi.
Yuko wapi Samsa? Kwani siaje jamani mwanaume wangu, mbona ananifanyia hivi lakini?
Kuna ujumbe hapa, ni usome hadharani nisiusome?
Soma.
Ni usome nisiusome?
Soma.
Amesema kwamba siwezi kuwa mwanamke mwenye upwipwi kama huyo.
Toba.